Kwa majina naitwa Tony Jonas, ni mkazi wa Sinza Kivulini pale. Nimesikia skendo kubwa sana kuhusu swala la mitandao, imekuwa changamoto kubwa sana hususan mitandao ya kijamii tunayotumia sote kwa ujumla. Mitandao ya kijamii ni mizuri sana kwa watu wanaotumia vizuri, pia ni mibaya sana kwa watu ambao wanaitumia vibaya, hususan kama matokeo sasa hivi yanayotokea, yanayojiri kwenye mitandao ya kijamii. Wote tunadhani kwa ujumla tunafahamu kwamba ipoje, yani sasa hivi masuala ya mitandao yanayotrend sasa hivi kwamba ipoje. Lakini ningependa sana kwa binafsi yangu mimi na watu wengine pia tujifunze kutumia mitandao vizuri kulingana na changamoto zilizopo sasa hivi. Mtu unaposti kitu ambacho sio kizuri, ambacho hakifundishi maadili mema, swala zima la jamii inakuwa si haipendezi vizuri sana. Pia kwa wanafunzi ningependa mkiwa mnaposti vitu mnaangalia mnachoposti, kwamba nikiposti kitu hiki hapo kitamjenga mtu fulani hivi na anajifunza kupitia wewe. Wafanyabiashara pia mnapoposti kitu, unaposti kitu kizuri ili kusudi mfanyabiashara mwenzako aipate kitu kupitia wewe pia, inakuwa vyema vizuri sana. Pia kuna changamoto kubwa sana unapokuwa unaposti kitu ambacho hakipendezi. Mimi kama mimi nikiangalia naweza nikachukulia kwamba hiki kitu hakipendezi, lakini mtoto wa pembeni kama ni mtoto mchanga, mtoto mdogo, akiona kile kitu anakuwa hajifunzi kitu kizuri sana. Ya kiujumla kwamba tuwe makini sana, tukitake care sana kuhusu hili swala la mitandao ya kijamii. Unapoposti kitu, uposti kitu ambacho kina mantiki katika jamii, sio mradi tu unaposti kitu inakuwa haipendezi. Asante sana.
Kwa majina naitwa Abdul Shaban, natokea maeneo ya Sinza. Kwa mimi katika athari za mitandao ya jamii kwa vijana, kwanza cha kwanza yenyewe inatupotosha vijana, inatuharibia maisha yetu. Kwa mfano, tunaanza kuangalia zaidi kwamba Watanzania wengi tunaingia katika kufuata vitu ambavyo wanafanya nje ambavyo ni vibaya zaidi. Lakini pia vinatuharibia culture yetu ambayo ni uasili wetu wenyewe wa Afrika, kwamba inatupa uasili wa nje kabisa na inafaa sisi wenyewe tuwe katika itikadi ambazo sizo nzuri, na pia kwa vijana kwamba inatuongezea vitu ambavyo sivyo vya maana kwetu sisi, ambavyo inafaa sisi tujihisi wa nje zaidi kuliko Kiafrika zaidi. Kwa mfano zaidi tunaona kwamba vijana wengi wanajihusisha kupost picha za uchi katika mitandao ya kijamii, pia kupost picha ambazo sizo za maana, ambazo inatuharibia maisha yetu sisi wenyewe kama vijana. Asante.
Kwa majina naitwa Daniel James Mwampondele, ni mkazi wa Sinza. Ni kweli kwamba mitandao ya kijamii ina athari kubwa sana kwa sisi wa vijana, kwa sababu vijana wengi huwa wanatumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuangalia video za uchi, na hata pia huweza kusababisha mmomonyoko wa maadili kwa sisi kwa vijana. Na hivyo hivyo pia kwamba mtandao wa kijamii kwamba ina take sana muda kwetu sisi kuacha vile vitu vile vya kwetu na kupata vile culture za wenzetu, kwamba athari za mitandao ya kijamii kwamba inasababisha mmomonyoko wa kimaadili kwa sisi vijana. Asanteni.